Ongelea ishu gani nyinyi?
Wanduki mwanangu.
Ah, ongelea ishu gani nyinyi?
Cheki huyu mwanangu sana, huyu mwanangu sana.
Nipandishie sauti kabisa kule.
Oe, mwanangu, huyu ni yule ambaye nilikuelezea mwanangu Bizo huyu.
Oe.
Antoka wapi udogo?
Kutoka mtaa wote, kutoka mtaa saa moja pamoja.
Watoka mtaani kwao. Na ndo amfuata nini mtaa?
Eh, mwanangu. Oe, sijui mimi tena namuuliza wewe Bizo nini mbaya Bizo?
Wa.
Mbona tu oe Bizo.
Wa vipi?
Oe.
Amama akiwa na dudu.
Cheki. Sivyo mwanangu, kuna issue fulani tulifanya mimi na huyu mzee, au sio? Mgongo ni wewe chikichiki. Ndo akazama huku bishi
Ah, kwa mtu akaja jichikicha huku.
Ndio
huku sasa.
Sasa udogo mimi nakaa naye tangu ankuja dewani niko naye bichi kwa.
mwanangu, sijui si nilikuelezea.
Au sio?
Huyu mwanangu sana
Ah.
Haina noma sasa, kumbe hata huyu
uko mtaa sana.
Sasa waja kama ncheke,
mwanangu alafu na wamfichia mwanangu.
Oe
waja kama wadudu.
Sivyo mwanangu, cheki.
mwanangu cheki wa jamaa baridi, jamaa baridi.
Ah, kwa tufugi wadudu.
Baridi jamaa baridi.
Au sio?
Iko kono nani wadudu wamekuja,
Amani sana,
Oe baridi baridi.
ni watokeni wafanye ma.
hamna noma, amani sana. Au sio?
Eh, huko wadudu watu wafugi.
Ah, mtu ngapi?
Eh, hamna kitu.
Mtu tatu be, hamna kitu wewe.
Cheki, madi down mwanangu. Madi down hapo. Ah, fundo anirusha simu kweli huyu mwana.
Oe mwanangu amefanya mwaga wida.
Ah.
Shosti, shosti. Yaani niambie umbea maana wewe najua mdomo wako. Ah, huwezi kosa chochote.
Si mwanzo hata umenikumbusha.
Ehe.
Wampate yule mama mwenye ambaye tukamfuata kule kwake na kwa yule mzee wa Aisha.
Aha, ule mpaka tukaenda mfuata kwa huko huko kwake.
Huyo mama yasemekana basi alikuja kwa kina Aisha na kuambia we kivumbi kikatokea.
Eh!
Sema mtu kuchambwa akapigana na kuambia we
Na urefu wake. Na ukonda kalivyokonda kama
mtu ni Aisha, mtu ni Aisha nakwambia akabeba paka stuli ataka kumvunja nao. Na yani hey, nawaza ningekuwa hapo, yani sijui ningekuwaje mimi.
we nawe vitapata vikuhusu.
Wewe hujui nawe. Lazima. Sio nielewa tayari mwenzako mimi ningekuwa hapo. Hey, huyo mama angejua hajui.
Angejua ajue. Na yule mamake hakuongea chochote maana pia yule mamake naye vurugu naye hakosi.
Hey. Hey. Akatoka kwa mzee haya kuwa mpate yule kijana. Na hiyo ataka salamu kupeleka ya salamu.
Ah, yule kijana mwenye akakusimamisha njiani ile siku niko naye.
Hajazisema hata hata sijui naenda Mwanza je Aisha, lakini sitakwenda hivyo hivyo.
Yeye naye mwanamume bure, kwani hawezi mfuatia Aisha mwenyewe mpaka atumane?
Lakini sielewa tayari lazima tutafikisha.
Hata kama
Sio nielewa mimi mwenzako sibahatishi.
Najua utafikisha, lakini bana yule mwanamume bure.
Sibahatishi. Lazima
Mekaa hapa mmebarizi kweli.
Shida.
kulikoni?
Hamjui leo ni lini? Ndio hivyo.
Chama.
Mwaji madata eh.
Leo
Sasa ule
Ah, leo ulikuwa na
ni zamu yangu.
mwanamke leo ni zamu
umbea wetu
Hapo ni zamu yangu.
yako.
bana.
Ni zamu yangu.
Umbea huo baadaye. Leo twende kwa mchambeni yule mwanamke kule mwenye ambaye halipi.
Hajatoa.
Hajatoa bado mpaka leo.
Hata wapi? Hebu twendeni mwambie kabisa yeye achukue pesa lakini wenzake ataka kubwagia. Leo ni zamu yako dada.
Twende nalo.
Mimi nitaki.
Wewe Suluhu. Wewe vipi wewe lala lala mida kama hii wewe vipi? Niambie lakini. Mwanangu mida kama hii walala wewe.
Wewe mwanangu, wewe hutaacha kuja huku nyumbani. Wewe huna kazi ya kufanya maana shida nini?
Sikiza.
Eh?
Wewe ni mwanangu, lazima kitu kile kitokea mtaani lazima nije nikujulishe. Wewe vipi wewe?
Ah, sema tatizo liko wapi? Sema tatizo liko wapi?
Cheki, yule jamaa amenitoa mbio mazee. Yule jamaa ngakwambia ile siku ile.
Eh?
Ah, yule jamaa sio poa. Mimi nashukuru ni mwero yule jamaa.
Akutoa tena mbio.
Ah, nimempata hapo hapo njiani hapo. Nilikuwa nenda zangu kukana nani kukana Ali kule.
Alikuwa vipi?
Akanifuata. Ah?
Alikuwa vipi?
Amevaa migambuti hivi. Afu alikuwa amesikia slash anaenda zake down hivyo akaniona akaanza kunifukuza mbio.
Sasa twende tukamalizane naye ili tuache hizi story nyingi. Yesu yasumbua, ameanza kusumbua, tuweze tukamalizane na alafu tufuate shughuli zetu.
Sawa.
Ngoja nipige mshati wangu.
Sawa, beba na magongo ama?
Ah?
Wabeba silaha.
Huko huko mbele mbele tutamalizana huko mbele mbele. Huko mbele mbele.
Sawa, fanya fanya basi mwanangu.
Wewe nawe daily ndo afukuzwe wewe peke yako.
Sasa wewe uonekani.
Naonekana huu tangu lini mtu mweusi akaonekana kwenye giza?
Unaona sasa hakuna ufupi nao uonekani.
Twende kebu wewe.
Maliza naye.
Lakini twende twende twende. Unaenda chooni ukanao.
Msubirini mwanzo. Ngoja niwaulize. Kwani hizo pesa zote zenye ambazo alichukua hajarudisha?
Arudishe wapi yeye mwenyewe?
Arudishe wapi leo? Sasa ni wewe ndio afaa uchukue.
Alafu mwanzo ngoja mwanzo mmenikumbusha. Kuna vile vyama viwili vile.
Vile venye alichukua mwezi uliopita.
Vile vya mwanzo vile alichukua, venye ambavyo alichukua zile pesa, alirudisha.
Wapi? Alirudisha wapi?
Arudishe wapi?
Adaiwa mabandari ya ngano, chama cha yaani kile chama chenye ambacho ulikuwa toto cha unga.
Kama nyinyi hamjawahi gundua, kama ni siku ya wenzio hapa kuna nini kwenda kupa hizo pesa.
Wakumbuka?
Mamdada hakanyagi.
Leo mimi nataka hela. Leo nataka hela.
Mbona tuyafanya mengi
Oya, twendeni.
Twendeni bana.
twendeni. Wewe wabisha pole pole.
Utagongaje?
Si wewe mwenye nguvu pita hii.
Vipi? Ufuli?
Hey. Hey. Haya pia haya.
Ngoja.
Tunaoneshana zipi?
Siku yenye ambayo mtu mwingine ndio apata pesa, ndio mtu mwingine hapatikani, sio?
Au kwenda kuleza picha na wanaume wenzake wewe.
Yaani yeye apoe pesa, kila mtu ambwagie, aondoke. Wiki ya tatu ilikuwa afa uchukue. Ameondoka, amebana mlango akaenda.
Hizo ni hela zangu jamani, eh.
Nyinyi mtulieni.
Hizo ni hela zangu.
Hizo hizo.
Wewe nyinyi. Kwani nyinyi? Si mtu anaweza jifungia huko ndani?
By the way,
Atajifunza. Wewe toka, mbona unapenda toka?
Huyu mwanamke huyu jamani.
Ah bana, mimi imenishinda hii. Hii tabia gani tuoneshana zipi hizi?
tutamrudia huyu. Halijaisha hii.
Pa kumrudia ni usiku. Akiwa katikati ya show.
Au sio?
Hey, hapo.
Toja.
Hebu twendeni.
Yeah. Masai inapigwa picha kisha naenda kulala njaa. Serikali inalipwa, wanapora wanaenda bar. Yo.
Kitu kaka, niambie.
Shwari. Oe, jana mzee wewe ulifika fika bezi kinoma. Oe, kwani kulikuwa na issue gani mwanangu?
Oe mwanangu, kama kuna siku niliotibuka basi ni jana. Jana nilikuwa sifikiri kitu chochote yani.
Unajua mimi nilifikiria kukuulizia pale lakini sasa nikakuta huyu mwana cheki akili yake iko sawa kwa sasa. Ndio ikabidi sasa nikuite leo. Sasa mwanangu cheki nielezee kulikuwa na issue gani? Mwanake pia mwenyewe umeniacha kwa taharuki mwanangu.
Oe, street kwangu sasa kumeharibika.
Street ghetto ghetto magetoni.
Geto geto ya kumeharibika.
Unasema mwanangu uliharibu tena nini?
Sikuharibu tena. Ule msala ule demu tule mbaka alafu tukamchikichia
Namkumbuka huyo pisi.
ndo hivyo sasa. Mchichi wake sasa umeanza kuamka tena sasa.
Da.
Ndio maana mimi nakuambia kuanzia leo, kuanzia hii leo hii nisirudi ghetto mzee baba. Naishi huku huku street nyingine. Na wewe nakushauri kule maskani usiwahi timba. Mimi nikirudi kule narudi day moja tu, naenda chukua mzigo wangu nguo na sileta hivi na siendi tena forever yani.
Mungu Baba tuondolee hizi laana, hizi zinatubana sana, zinatupeleka mbio, stress mpaka jela na vilio, mkono mtupu haurambwi, dunia imegeuka kuwa uwanja wa dhambi, tunangoja mvua mpaka tunakula mbegu, tangu sijazaliwa mpaka sasa na madevu, maisha ni yale yale, watu ni wale wale, wanashiba wale wale, wanasota wale wale, wanapata wale wale, wanakosa wale wale, wanaongoza wale wale, wanyanyaswa wale wale, wanakunya wale wale, wanazoa wale wale, yale yale ya zama za kale.